Wapendwa ndugu zangu, mwezi Mei ni mwezi ambao kanisa umeutenga maalum ili kutupatia fursa ya kutafakari kwa kina juu ya mama yetu Bikira Maria. Na mwezi Mei mwaka 2023, napenda tukumbuke kidogo tukio la mama yetu Bikira Maria kumtokea Mtakatifu Simon Stock. Na katika mfululizo huo alipomtokea alimkabidhi zawadi ya skaplari takatifu, skaplari ambayo ilikuwa imebeba mioyo pacha, yaani moyo mtakatifu wa Yesu na moyo imakulata wa Maria usio na doa. Na alipokuwa anamkabidhi zawadi hii, alimwambia mwishoni, moyo wangu imakulata utashinda. Ndugu zangu, katika karne yetu hii ya leo tunakumbana na changamoto nyingi, changamoto za kimaadili, changamoto za kukosewa haki, changamoto za vita, magonjwa na changamoto nyingine nyingi. Nawaalika katika mwezi huu tunapotafakari juu ya mama yetu Bikira Maria, tujiweke chini ya ulinzi wa moyo imakulata wa Maria. Tumuombe mama yetu atufunike kwa bushuti lake takatifu, ili basi changamoto hizo tuweze kuzikabili kwa moyo wa imani. Mtakatifu Padre Pio anatueleza kwamba Mama Bikira Maria ni njia yetu fupi ya kwenda mbinguni. Tunapotafakari juu ya mama yetu Bikira Maria, anatufundisha, anatuelekeza njia itakayotuelekeza kumfikia mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo. Maria ni mwalimu wetu, Maria ni msaada wetu. Kwa hiyo ninawaalika tuendelee kusali kwa nia ya kujitolea kwa mama yetu Mama Bikira Maria, kwa nia ya kumheshimu kwa kupitia Rozari Takatifu, kwa kupitia sala mbalimbali za mama yetu Bikira Maria. Lakini pia katika mwezi huu tuweke nia ya kumpeleka mama yetu Bikira Maria kwa watu ambao bado hawajamfahamu. Kwa wale ambao tuna mwanga kidogo kuhusiana na mama yetu Bikira Maria, tutumie wasaa huu kuwafundisha wengine habari za Maria. Tumsifu Yesu Kristo.